Mheshimiwa Waziri, kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, ni katibu wa mbunge Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Tunashukuru sana ujio wako hapa leo Malela, kwa maana ya kata hii ya Kemambo. Tunakupongeza sana kufika hapa. Kwanza kabisa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kukuamini wewe kijana mwenzetu katika nafasi hii ya madini ambayo inahudumia wengi. Ukiangalia almost kubwa ni sisi ni vijana, lakini Mheshimiwa Rais amekuamini kuja kusema na sisi vijana. Sisi hapa tunachokuomba, ukiangalia hapa maeneo yetu haya, kila shimo Mheshimiwa Waziri, kila shimo linamilikiwa na watu wasiopungua 70 mpaka 100. Kwa tafasiri yake, kwa kuzuiliwa kwa uchimbaji wa uendezaji wa hapa umezuia karibia kaya 500, 600 mpaka 1000. Tunaamini kwa kufika kwako hapa leo sasa hivi na muda huu tunaenda kupata neema. Kiu yetu, kama kuna tofauti ambazo zilikuwa zinafanyika baina ya watu wenye leseni na watu wengine, tunaomba sisi, kwa sababu tunatekeleza yale ambayo tulikubaliana katika uchimbaji, tunatoa 2% kwa maana ya leseni, tunatoa 1% kwa maana ya ardhi. Kwa hiyo ukiangalia katika mfumo wa uchimbaji wetu, sisi tunatekeleza hayo. Tunakuomba sana sana, sisi wengine uturuhusu tuendelee na machimbo, kwani ndio kiu yetu na ndio utafutaji wetu. Kwa ridhaa hiyo na ombi hilo, naamini Mwenyezi Mungu atakuongoza vyema.
Sasa sema hayo ndo aliyokutuma mbunge, sije ukaji.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, kwa sababu Malela ni moja kati ya maeneo ambayo ni tegemewa sana katika mkoa wa Mara kiuchimbaji wa madini ya dhahabu, lakini nje katika mkoa wa Mara ni eneo ambalo limebeba Watanzania wakitoka kila kona, na kwa sababu mgogoro huu umechukua muda mrefu sana, ndio maana tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ameacha shughuli zake na limebuia. Tizama changamoto iliyokuwepo na umati mkubwa wa watu hao wote wanaitegemea Malela. Hivyo basi nichukue na nafasi hii kumshukuru tu Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kazi kubwa ya kutambua kwamba ni moja ya maeneo muhimu sana ambayo ni tegemeo la wachimbaji wake katika mkoa wa Mara na maeneo yote.
Majina naitwa Paulo Maisori Masaka, afisa mtendaji wa kata ya Kemambo. Kwa siku ya leo nadhani kata itakuwa imefarijika kwa sehemu kubwa baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Madini. Wananchi wangu wa kata hii walikuwa wametaabika sana kwa sababu uchumi wao mkubwa wanategemea maduara haya, wanategemea mashimo haya. Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote ambacho zuio lilikuwa limetolewa, wananchi walikuwa wamepata shida kubwa, na vijana wengi wanaopata kipato chao hapo walikuwa taabika sana. Na hii hati ilileta mpaka na watu wengine kwenda kuwa maintruder kule. Hata hali ya uintruder ilitaka kuzidi, lakini najua sasa baada ya kauli ya waziri hii watu watarudi kwenye shughuli zao za kawaida na wananchi wangu watapata kipato chao cha kawaida wanachokitegemea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua waziri huyu na kwa anayesimamia majukumu yake kama ipasavyo.
Naitwa Amos Vincent Juma,
Naam.
ni kijana ninayejishughulisha na mambo ya madini hapa Malela. Kama unavyoweza kuona umati wa watu wote hapa, naamini na tunaamini wote tumefurahia kwa tukio hili la leo, na ndio maana tumekaa mpaka muda huu tukiwa tunamsubiria waziri aje kutupatia muongozo na kuendeleza na maisha yetu. Jamani, sisi tunachokisema ni kwamba tunashukuru sana waziri kutufungulia Malela. Vijana wengi wapo hapa Malela wanaweza kupata kipato chao na kukidhi mahitaji yao. Kwa kufunga hapa kwa muda mrefu, na kama tungeendelea kufungiwa kwa muda mrefu kungeleta madhara makubwa sana ndani ya jamii yetu. Hapa ndo vijana wangeacha kazi na kuanza kuvamia au kuingia ndani ya mgodi ulioko karibu yetu wa North Mara. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana.